Nchini sasa wameungana kuhamasisha machifu pamoja na manaibu wao kuhusu mikakati ya kuwalinda watoto haswa msimu huu wa likizo kutokana na pilkapilka za uchaguzi unaopaniwa kufanyika Agosti mwakani. Mafunzo hayo yaliyowaleta pamoja makasisi yalifanyika kaunti ya Kisumu, kaunti ndogo ya Nyakach. Dambedi na mengi zaidi kutoka Kisumu.
Akizungumza kaunti ndogo ya Nyakach, naibu kamishna wa kaunti hiyo Jennifer Atieno Kosome amesema kuwa kufuatia visa vingi vya watoto kudhulumiwa, sasa imeigharimu serikali kuweka mikakati ya kuwahamasisha viongozi wa dini, hali kadhalika machifu na manaibu wao kuhusu sera za ulinzi wa watoto.
Today, this team before you here is undergoing training on child protection. The government and the clergy, the government of Kenya and the clergy are partnering up to fight any sort of violence against the children. It is in record that our children are going under insecurity as per the protection, and that is the reason the government is now coming up with a program of training and imparting skills on the administrators of Ngao and clergymen to get full information on how to go about protecting our children in Kenya and more so in Nyakach.
Naibu kamishna huyo alitumia fursa hiyo kuonya wazazi pamoja na umma kuhusu visa vya ukatili wa kijinsia katika ndoa na pia kujiepusha na visa vya kuwadhulumu watoto pasi na kufuata utaratibu uliopo wa kisheria, akisema kuwa serikali itawachukulia sheria kali.
I also want to warn also people who actually even inflict pain on women. Domestic violence is becoming on the rise. I advise that you get other ways of managing those conflicts. The government structure is very clear. Please kindly use those structures other than taking the law into your hands. We are vigilant here and we are warning you that time is not for you now.
Kwa upande wake, Kasisi Edwin Ogola anasema kuwa ni wakati mwafaka sasa baada ya serikali kuwakumbuka watoto, kwani visa vya dhuluma huenda vikakithiri haswa msimu wa uchaguzi. Hivyo alivitaka vyombo vya dola kuwajibika kufanya kazi kwa ukaribu na jamii kuhakikisha watoto wamesalia nyumbani salama.
Thanks to the three organizations that have worked together in this, and one of them being the World Vision, that just recently made a partnership with the National Council of Churches of Kenya, and the main objective is to address the issues of child protection and child vulnerability in the community, addressing such issues to help bring up children who will become competent members and constructive members of this society.
John Wainaina ambaye ni afisa msimamizi wa watoto eneo la Nyakach anasema kuwa mafunzo waliopewa machifu pamoja na manaibu wao wakiwemo makasisi yatawasaidia kuwafaa jamii, akipigia upato suala la watoto walio katika makao kurejeshwa nyumbani ili waweze kulelewa kwa njia nzuri inayoendana na maadili mema katika jamii.
We are also advocating that children be referred back from children homes or CCIs back to families and communities where they are better brought up in a holistic manner. So I want to thank the National Council of Churches of Kenya, NCCK, the Ngao team, and also our Bishop for making this initiative a success. Today being the second day, I believe that our chiefs and other members have been fully equipped with child protection techniques. And we are also advocating that we train, in order for us to give quality service to our children, we should train all the stakeholders who are on board to make this successful. So I believe after this, we go directly and train now the parents themselves.
Naye naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Nyakach ya Kusini anasema kuwa ana imani mafunzo waliopewa kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na visa vya dhuluma dhidi ya watoto yatawasaidia pakubwa kujenga uhusiano kati yao na kanisa ikiwemo jamii ili kuboresha njia za kuwatunza watoto.
The aim of the initial training was so that they can be TOTs for other lower cadre Ngaos. Among the sub-counties that was chosen was Nyakach, and it was chosen because of the needs to address child protection issues that are currently facing this country. As for now, we are almost completing our two-day training. We have around 20 chiefs and a similar number of clergy.
Daniel Dembede, Look Up TV, kaunti ya Kisumu.
Maskota wanaoishi katika wadi ya Makima eneo bunge La Kusini wanalilia haki wakidai kunao mabwenyenye waliowafurusha kutoka kwa shamba lao la ekari 54,000 na kuitaka serikali kuingilia kati na kuwapa hati zao miliki. Katika mkutano ulioongozwa na aliyekuwa mbunge wa Mbeere Kusini Kasisi Mutava Musyimi huko Gikuru, viongozi mbalimbali pamoja na wazee walijadiliana mikakati ya kutatua mzozo huo na kuwapa maskota hati zao miliki za mashamba. Mutava aliwataja wazee